People, hi, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. I hear your big amen there in the spirit, and just reminding you our mission, our vision, and this is how we can continue doing good together with what we are doing every day. If you combine what you do by preaching good news, inside, put preaching good news, then it will be a bigger profit and it will be a bigger picture than you ever understand, than you ever know. So that is our vision and mission. I say every time when you share, comment, and when you like, all of this showing us to continue getting right from the word. So we are together preaching when you share in this world. Welcome and God bless you so much. Let us say the word of prayer before we start. Our Father, Almighty, living God, we say thank you. Thank you for this wonderful and very free time good to understand more about your word. We bow before you, Father. Let your revelation be with us. Let your voice talk in our soul. Let your voice heard in our mind, in our heart, in helping by the Holy Spirit. Our teacher, Jesus Christ, we welcomed him to talk more. We don't have enough word, but you, Jesus Christ, with us, we have enough word to talk, to hear from you. Thank you. Give us calmness, and in the mighty name of Jesus, we say thank you. Amen. So, welcome. We continue. Our teaching is from the Word. Our teaching is from the Word. Like I say, if there is no word, no this word, you are nothing. If you don't have word, you are nothing. So, because the word became and became a fresh, that's why I said we are vanity without word. Today, our topic, I start in it, and I know we are going to have a big message from this word, helping by the Holy Spirit. So this is where we start. You shall not take the name of God in vain or granted. I repeat it. You shall not take the name of God in vain or granted. We continue understanding why God wants us to understand this, me and you. Whoever is there, keep this in your mind. Because in our home, Kenya, I hear people say it, haki ya Mungu. The others, wengine wanasema anaraba mchanga, ana point juu na kidole, anasema pia anasema haki ya Mungu. Hayo maneno yote ni hatari katika maisha ya kiroho. Haki ya Mungu, haki ya Ngai, all of this. You cannot continue with God doing this.
You shall not take the name of God in vain or granted. Let's go. We continue. Now I need to take in Matthew 5, 34, 37. Matthew 5, 34, 37. They said Mungu moja, all of that words. Today we have a lesson about them. And I start from 34. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. But I say to you, do not swear at all, neither by heaven, for it is God's throne. Wala kwa nchi, kwa maana ndio pa kuwekea miguu yake. Wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndio mji wa mfalme mkuu. Remember, Jerusalem is where all soul will gather after this world. So that's why it's where God's throne is. Nor by the earth, for it is his footstool. Nor by Jerusalem, for it is the city of the great king. Wow. 36. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya nywele moja kuwa mweupe na mweusi. Nor shall you swear by your hand, because you cannot make one hair white or black. That is the word of God. We continue 37. Bali maneno yenu yawe ndio, ndio, yawe ndio ndio, sio sio. Kwa kuwa, yani kama ni ndio, wacha ikue ndio kutoka moyoni. Kama sio, wacha ikue sio kutoka moyoni. Kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. If you say by mouth and in your heart, in your soul, it's not that truth you are saying, then it comes from the evil one. That's why the word is teaching us. But let your yes be yes and your no, no. In your mouth, no. In your heart, no. For whatever is more than this is from the evil one. Haya, we continue. In book of Exodus, the book of Exodus, Exodus 20, verse 7. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. That's why today's word is warning us. Hiyo ndiyo sababu neno la siku ya leo la wakati huu linatuonya tusilitaje neno la Mungu bure. We continue. Kabla hujasema, roho yako imeshuhudia Mungu. Ukweli unaanzia moyoni. Ukweli wako sio kwa kinywa, unaanzia sio kwa akili, unaanzia moyoni. Kwa hivyo kabla hujasema, roho yako imeshuhudia Mungu. Kwa hivyo hauhitaji kulitaja jina kama ni kweli. We check James in the book of James, James 5:12. The book of James 12, 5:12. James is Yakobo 5 verse 12. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kinginecho chote.
Bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu isiwe ndiyo na sio yenu isiwe sio, msije mkaangukia hukumu. Tusije tukaangukia hukumu, kwa kuwa ukweli haupo moyoni, lakini kinywani unaapa na Mungu ili mwenzako akuelewe. Haki ya Mungu. Unaramba mchanga, unaguza kichwa, unasema haki ya Mungu. All of this, this is a warning we get today by the Holy Spirit. Msije mkaangukia majaribu, msije mkaangukia hukumu. But above all, my brethren, do not swear either by heaven or by earth or with any other oath, but let your yes be yes and your no let you fall into judgment. Rest you fall into judgment. We continue. So, for all of this, keep this in your mind. Train yourself that talk less. Train your mind like that. Before you talk, be intelligent. What are you going to say? Is it truth from your mind, from your soul, from your heart, from your mind? Then mouth can talk. If you confirm all of this is true. Now, we check this we can get more in the proverb. What proverb teaches about this? Proverb 10, verse 9, 19, verse 19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. In the multitude of words, sin is not lacking, but he who restrains his lips is wise. If you manage this, then you are wise. Hallelujah. We continue. Kumbuka unahitaji neema ya Mungu kwa makosa, kwa msamaha. Tunahitaji neema ya Mungu kila saa, kila wakati, kwa kuwa tunaomba msamaha kila saa, kila wakati wa dhambi, msamaha wa dhambi. Je, ukiwa ulimshuhudia kwa uongo, kwanza utaomba msamaha wa uongo, kwa kuongea uongo, ama kutoushuhudia kwa kutoa ushuhuda kwa kutumia jina la Mungu? Hayo mawili ni gani utaanzia kwa kuomba msamaha? Hiyo ndiyo sababu tumeambiwa let us be wise, let us be intelligent, let us be integrity when we are talking. Ama utaanzia wapi? Ama utaanzia wapi katika msamaha? So be careful for that, although God is full of mercy to forgive us. God is full of mercy. If you get yourself like that, go and ask for forgiveness. God is full of mercy. He will forgive you. But after all, let us be careful for everything. May God bless you so much for hearing this message of today. May God help us to be wise and intelligent so that we can be careful. You shall not take the name of God in vain or granted. God bless you so much. Subscribe and share and comment. Let us say the word of prayer. Father, thank you for your word. Thank you because you are wonderful. Ni asanti kwa kuwa wewe ni mkweli katika maisha yetu. Ndio umetufunza tusitaje jina lako bure.
Mungu wetu na Baba wetu, tumesikia ukweli. Tukifanya vile tunaweza anguka katika hukumu. Tusaidie siku zote, tuwezeshe, tufundishe kuwa wa kweli kabla tunene. Tusaidie kujipeleleza mioyo kabla. Tukisaidiwa na Roho Mtakatifu, sisi ni washindi katika yote. In the name of Jesus, we pray the power of winning our voice before you. In the mighty name of Jesus, helped by the Holy Spirit. Amen. Amen. Hallelujah. God bless you.